Ngoja.
Bwana huyu anafanya kazi kubwa sana kuipromo Yanga, lakini sasa timu yenyewe ndio haipromoke, hadi haiwezi kuipromo. Yani ni sawa sawa na anaijua nani?
Yanga inajulikana sehemu nyingi. Usachia twende kwao hizi.
Juzi zimetoka takwimu katika zile timu top 10 zenye ambazo zimetumia yani kikosi chake ambayo kina kikosi chenye gharama kubwa, yani timu kubwa je, ya kwanza Al Ahly, inakuja sijui ya pili Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunisia, sijui inakuja huku sijui Wydad Casablanca, sijui simenielewa, inakuja RS Berkane, Simba Sports, inakuja sijui timu ya 10 CR Belouizdad, simenielewa.
Hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Baada ya hapo baada ya timu 10 zile kwenda huko hakuna kilichowekwa kitu cha aina yoyote, maana kuanzia 11, 12, 13 huko hamna timu.
Ngoja.
Kwa chote ulichokizungumza, tafsiri yako na nini Uchebe anataka akujibu? Maana naam kweli akujibu.
Yaani tafsiri yangu kwamba hata shuleni ukimwona mtoto yuko top 10, maana yake wale ndio ambao wana akili. Katika wanafunzi 200 unaambiwa hapa ndo top 10. Hawa wanaofuatia maana yake wanatakiwa waongeze akili. Hasa hawa top 10 hawapo, maana hawa bado sana shehe wangu.
Nyie bado sana hata top 10 hampo, wenzenu wapo na nafasi ya 5 huko kafu.
Unasikia?
Kwanza mwambie bwana anakubali.
Ngoja taratibu, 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 taratibu.
Kubali.
Umekubali kwamba Simba iko nafasi ya 5?
Sikiliza. No, yani ngoja nikwambie.
Ah, sasa no nini?
Ngoja sikiliza, hebu sikiliza kwanza.
Muulize tena,
Umesikia jua ni kali sana.
Shehe, ngoja basi kwanza.
Ngoja, ngoja,
muulize tena amekubali.
Ngoja, muwe msikiliza.
ngoja.
Mimi hapa hatuwezi kuelewana.
Ngoja, ngoja, hebu sikiliza.
Mimi hatuwezi kuelewana mimi na wewe.
Haya basi, haya ngoja kwanza. Haya ngoja.
Ngoja basi kwanza.
Kuna vitu viwili. Nataka nikwambie.
Shehe, katiba ya Yanga ibara ya 5 inasema hivi, bishana mpaka ufe hata kama ni ukweli.
Wewe Mustafa, ngoja.
Na ndio maana mshabiki wa Yanga African Modern Taarabu yoyote yule ukimwambia hili ni jiwe, hata anaona kabisa ni jiwe, lakini anakataa kwamba hili sio jiwe.
Muulize Simba ipo ya 5 anakubali.
Bwana, unakubali kwamba Simba iko nafasi ya 5 kwa ubora barani Afrika?
Hiyo link imetolewa na nani?
Ai ai ai.
Twende taratibu.
Eh bwana.
Link imetolewa na nani?
Eh?
Link imetolewa na nani?
Wewe unajua wenye mpira wao?
Ngoja, link imetolewa na nani?
Sikafu.
Haya, nataka nimwambie.
Uko unakubali? Mimi nataka kwanza useme unakubali.
Nataka nianzie hapo. Sikiliza.
Hem, kubali kwanza.
Umesikia?
Kubali kwanza.
Sawa, sawa.
Yaani
Nimekubali. Sikiliza, ipo hivi. Umesikia? Kuna domestic league, umenielewa? Na international league. Umenielewa? Sasa tunakuja logic hapa. Hii kafu isikudanganye na isikupoteze. Umenielewa? Tunahitaji kwenda mbali sana ili uweze kujua soka linaenda wapi. Umenielewa? Nenda kwenye kiwango cha International Football Federation History and Statistics, IFFHS. Umenielewa? Nenda kaisearch Simba iko kwenye level gani. Ndio maana tunapokuwa tunazungumza mpira tunatakiwa kuzungumza kwa mapana, kwa marefu. Umenielewa? Kwenye swala la International Football Federation History and Statistics, Simba huwezi ukamkuta.
Simba uko
Ndio maana nataka niwaambie, huyu kajidanganya na kichaka hiki cha kafu.
kimoja. Basi.
Umenielewa? Kafu ndio hao wanawapoteza.
Huyo wanadanganya.
Umenielewa? Hawa wanapotea, ndio hiyo tunaita domestic league. Umenielewa? Kafu sawa na domestic, yani sawa na NBC. Umenielewa? Sasa tunachoenda mbele, tunaangalia ni vitu gani wanajikita kwenye misingi gani kupata mtu ambaye yuko kwenye bato. Ndio maana mimi leo hii nataka nikwambie, hata kuna baadhi ya wanayanga bado hiki kitu hakijui. Umenielewa? Ila kwa kuwa mimi napenda kuangalia mbele ni namna gani Yanga mpaka sasa hivi kwenye FIFA peke yake kutoka Central, yani East Africa. Umenielewa? Yani ukanda wa CECAFA peke yake ndo mwenye point FIFA.
Sikiliza.
Nataka nikwambie, ngoja.
umezitoa wapi wewe?
Nataka nikwambie, ngoja, nataka nimwambie mpaka sasa hivi ukanda wa CECAFA Yanga peke yake mwenye point.
Umezitoa wapi?
Na niulize point ngapi?
Pointi ngapi hizo?
Yanga na point 8 peke yake ukanda wa CECAFA.
Umezitoa wapi?
Umenielewa? Aya, nataka
Wanauliza wapi?
Ngoja kwanza.
nikuambie sasa.
Ngoja kwanza.
Fine, fine good.
Muulize.
Ngoja kwanza.
Ngoja akuulize.
Ngoja kwanza. Nataka nimjibu.
Ngoja Uchebe, ngoja Uchebe.
Nataka nikujibu.
Wewe una pointi 8 sawa, umezitoa wapi?
Ndio maana nataka nikwambie sasa. Umenielewa? Kupitia yes, sitoi hii.
Sijakwambia tutoe simu.
Huyo alikuwa anapiga. Kwamba tunachoangalia michuano yako kwanza ndani umefanya kitu gani? Michuano ya kimataifa pia umefanya namna gani? Na pia kitu kinachotazamwa FIFA hawatazami shirikisho, kombe la shirikisho la kafu. Wanachotazama ni ushiriki wako wa klabu bingwa. Kwenye klabu bingwa umefanya vizuri kiasi gani? For this time nakwambia bro. Umenielewa? Achana hawa walevi wapiga pombe za machicha. Wataendelea kupoteza.
Njoo nikwambie mambo ya soka huko. For this time Yanga ametoka makundi, uongo kweli?
Kweli.
Ametoka na alama ngapi?
Hebu nikumbushe.
She, ngoja basi kwanza, ngoja.
Ngoja taratibu, twende taratibu.
Uchebe.
Yanga ametoka na pointi ngapi?
She, Uchebe, Yanga iko nafasi ya 11, ana point 34. Simenielewa?
Sikiliza. Achana na hizo point, ndio maana nimekwambia.
Hizo ziko, ngoja basi kwanza. Wewe sikiliza basi kwanza.
Ngoja, Kasechi International Football Federation History and Statistics.
She, Uchebe, Uchebe.
Kaangalia Yanga na pointi ngapi?
Uchebe.
Kaangalia Simba na pointi ngapi?
Uchebe.
Zero kule. Umenielewa? For this time ngoja nikwambie.
Hizi pointi sio za mwaka huu tu. Umesikia?
Sikiliza, hizi pointi 8, achana.
Unavyoambiwa Simba, sikiliza kwanza.
Ndio maana nakwambia kichaka cha kafu kinawapoteza.
Ngoma kaambia unavyoambiwa, ngoja Uchebe, unavyoambiwa Simba.
Umenielewa? Ngoja. Wewe sikiliza.
Nimuulize. Uchebe anakuambia kwamba kichaka cha kafu kinawapoteza, ina maana mnapotezwa na kafu.
Tunapotezaje sasa wakati vitu viko wazi? Kwa hiyo maana yote wanayoongea kafu ni ya uongo.
Uchebe na wasema kwamba mnapotezwa na kafu.
Yeye sasa yeye ndo anajipoteza yeye. Kwa hiyo ngoja tuamini kwamba Al Ahly ndo nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Wewe unaliamini au uliamini?
Naamini.
Sasa kwa nini usiamini vitu vingine kama unamwamini wewe ndo nafasi ya kwanza? Wewe uamini ndo timu ambayo imetumia, ni kikosi chake kinatumia hela nyingi kuliko timu yote za Afrika, unaamini?
Naamini.
Sikiliza.
Kama unaamini hivyo, kwa nini ukatae kwamba Simba iko nafasi ya 5?
Oya. Sikiliza.
Na huyu nimwambie hizi takwimu sio za msimu huu.
Sikiliza. Sikiliza.
Hizi takwimu ni za miaka 5. Simenielewa? Miaka 5 iliyopita mpaka ukijumlisha mpaka leo Simba anacheza finali. Ndio maana ukaambiwa Simba na point 48. Simenielewa?
Nakuelewa.
Huyu ana point 34 bado yuko chini.
Sikiliza.
Uchebe una nini?
Sikiliza, sikiliza, ndio maana namwambia ipo hivi.
Una pointi za chini bado.
Mimi sijakaa kwenye kipengele cha CAF peke yake. CAF mimi na pointi 34. Umenielewa? Tunachoangalia FIFA wanataka nini? Mimi target yangu sio kushiriki CAF tu peke yake. Umenielewa? Sio kucheza na watoto wadogo. Mimi baadaye nataka nitoke nikacheze na Barcelona, tukashindane na Madrid, tukashindane na Liverpool. Umenielewa? Kombe la vilabu duniani. Kama hivi sasa hivi Wydad ameenda, Al Ahly ameenda. Umenielewa? Yes. Sasa tunachotegemea kwamba ni namna gani klabu inatengeneza malengo ya kwenda kushiriki huko. Ndio maana nimemwambia for this time Yanga peke yake kwa ukanda wa CECAFA mwenye pointi 8. Hakuna mtu mwingine mwenye pointi 8 kule CECAFA.
Uchebe, mu ngoja tuna jambo la msingi, usimenielewa?
Kule FIFA.
Unajua hawa tutaongea sana, hatuwezi kumaliza. Jambo la msingi liko hivi. Hapa tutaongea sana, hatuwezi kumaliza. Jambo la msingi. Najua sasa hivi tuna jambo muhimu sana. Na tunapaswa tulizungumzie. Huyu ni Yanga, mimi ni Simba Sports, simenielewa? Sisi tunataka tuzungumzie hili jambo kwamba kwa nini hawa hawataki kucheza, simenielewa?
Sasa hilo ngoja kwanza nimalize hapa.
Tutajibu baadaye.
Mechi ipo ipo.
Mechi ipo.
Mechi ipo ipo.
Haipo.
Kweli?
Wasikate tiketi.
Hebu mwambie kweli. Kasi ukasema mechi ipo.
Nasema hivi, mechi mimi ndo mwenyeji wa mchezo. Umenielewa? Ninayehusika na maandalizi ya mchezo yote kwa 100%.
Mwambie kuelewe.
Sawa? Ngoja taratibu,
Tusikate tiketi.
Mwambie.
taratibu. Kwa hiyo sisi ndo tunayepeleka mfumo wa kuuza tiketi kwenye N-card na kutangaza vituo.
Kwa hiyo
Umenielewa? Sasa tumeshasema mechi ya tarehe 15 haipo. Hatuchezi. Na tutatangaza sisi mpaka sasa hivi tumewaambia uwanja kama mwenyeji wa mchezo.
TFF wamesema na bodi ya ligi uwanja Benjamin Mkapa kiingilio bure.
Ngoja, sikiliza. Sikiliza. TFF ni nani kwa Yanga?
Bodi ya ligi si wanapanga mchezo.
Ngoja, sikiliza, sikiliza. Sikiliza. Kazi ya bodi ya ligi na TFF ni kusimamia utaratibu.
Wao ndio wanapanga, lakini wewe unajipangia mwenyewe.
Ngoja taratibu. Yeye anapanga kalenda kwamba umesikia kalenda hii inakuruhusu wewe kuwepo na mchezo. Umenielewa? Sasa tunakuja, ndio maana sisi tumeambia kama kalenda ya kwanza ulisababisha ikavurugika, kalenda hii tunaiamini vipi? Simama, toa kwanza majibu ya mwanzo. Umejisaisha vipi kwenye yale makosa ya mwanzo? Umenielewa? Amejisaisha vipi kwenye yale makosa ya mwanzo? Ndipo tuende kwenye mchezo mwingine. Kama hajatoa majibu ni namna gani amejisaisha? Umenielewa? Hatuwezi kupeleka timu tarehe 15.
Sawa.
Na sisi hatuwezi kupanga, hatuwezi kutangaza uwanja wala viingilio.
Eh bwana, sasa
Kwa hiyo usije ukakata tiketi ukaibiwa.
mimi nampa huyu. Sawa, mimi nampa huyu za ndani, simenielewa?
pia umesema mcheze kwa design gani?
She, nasikia mechi inachezwa. Namwambia kabisa Uchebe kwamba vyote anavyovisema kwamba hao hawajakata sijui viingilio, sijui wanatangaza tiketi. Tiketi mwanzo tulinunua, simenielewa, tukaambiwa kwa sababu mechi ya tarehe 8 imevunjika, hizi tiketi zenu tutaweza kuzitumia kwenye mechi tukipanga tarehe nyingine. Sasa tushawaambia, namwambia huyu jana za ndani sasa hizo. Mechi kiingilio ni bure, miguu yako tu. Simenielewa? Na waambie mfikishie kabisa, waambie wanalunya, wana football wote wanapenda mpira kokote waliko.
Na sasa Uchebe hapa.
Hata wewe Uchebe Washasema kabisa wenye mamlaka yao. Kiingilio cha mechi ya Simba na Yanga tarehe 15 ni bure tu. Wewe ni miguu yako tu na nauli.
Huyo analeta masiala.
Ndio nakwambia, ngoja kwanza.
Huyo analeta masiala.
Yaani wao wamesema kwamba hawauzi tiketi, lakini wenye mamlaka yao washasema kiingilio ni nauli yako.
Tunambeba. Sikilizeni kama tunavyobebaga pointi 3.
Shehe, umesikia? Timu za taifa, umesikia?
Ngoja.
Unaona namwambia ngoja kwanza mu. Umesikia? Unaona timu za taifa kama vile wanacheza Taifa Stars, wanatuambiaga bwana wenye mpira bwana tumia nauli tu.
Bule.
Sasa hii mechi kwa sababu ishaingia mkanganyiko na sisi tunataka kuwaonyesha kwamba sisi ndio wenye mpira. Sisi ndio wakubwa kuliko wao. Kiingilio cha mechi ya Simba na Yanga tarehe 15 bure. Wewe ni nauli yako tu kupanda daladala kwenda uwanjani.
Hawa ni wezi. Hatutumiza Simba Day hapa.
Asante sana Mustafa Likuti hapa.
Umesikia za walevi zile sisi hatutaki. Hawa.